Sasa mimi ushauri kwa natoa kwa TFF,
Kwa wizara husika.
kwa wizara husika, ushauri wangu ili mashindano hayo yachangamke, kuna watu inabidi wawepo,
Kwenye hamasa sasa.
hamasa mwanzo mwisho, yaani kuanzia hiyo kesho wao maswali aongeze Simba na Yanga, wao ni Yanga na Simba, Yanga na Simba, wao ni chani ni chani tu, ni chani tu, na Taifa Stars na wachezaji kuwasifia mwanzo mwisho mpaka leo nani Bonyokwa ajue kwamba tarehe 11 mashindano mafunguzi huko hapa.
Taifa Stars.
Bado hujanielewa.
Rudia.
Sio TV. Sio umeelewa? Sio television. Watu.
Yaani
Kuna watu hao wakizungumza, hao watu wana uwezo kuambia kwamba Simba Day twende, na wakaenda. Siku ya mwananchi twende, na wakaenda. Sio unaelewa mpaka hapo?
hapo nimekuelewa sasa.
Mlisoma mpaka hapo? Watafutwe wale vijana ambao wanaongea kila siku ni media. Kama wako 20 mpa bwana, nyie kazi yenu ni kuizungumzia taifa nani Taifa Stars.
Hapo mtaa kwa mtaa sasa, kijio kwa kijio.
Mwanzo mwisho mpaka jioni, mpaka tarehe hiyo. Siku tunataka pale na mafuriko pale mpaka dunia ishangae. Haya mambo yanahitaji maandalizi. Maandalizi ndio hayo. Ukichukua msanii wa kuimba yeye ataimba tu. Kuna mtu kwa Mbagala pale anataka muone GB64. Kuna mtu kwa Mbagala pale anataka amuone Kisugu. Kuna mtu kwa Mbagala pale anataka muone Mwalimu Yanga. Sio unanielewa? Kuna mtu kwa Mbagala pale anataka muone Meja. Kuna mwingine pale yuko Mbagala mtu wa mpira kabisa kabisa kabisa. Anataka muone Kivo. Sio unaelewa mpaka hapo? Kuna mwingine Mbagala pale anaona Baraka Yanga muone. Baraka Yanga, sijui Kivo, sijui nani Mwalimu Yanga.
Pesa.
Kuna yule mwanadada yule sio anaitwa nani yule wa Yanga yule. Hawa wakina Kimzwanda, wakina Pasi Milioni, unakuta pale wamejazana wako pamoja. Kwa hiyo unaunganisha watu. Sio unaelewa? Wako kwa pamoja wanaisemea Taifa Stars. Je, niambie nyumi yake ingekuweje? Mimi nimeipokea kwa bashasha na furaha. Maana hatujawahi kuandaa mashindano kama haya.
Ndio.
Ndio first. Kama ndio kitu cha kwanza kuandaa mashindano kama haya, inabidi shukrani ziende kwanza serikali. Serikali kwa kukubali nchi yetu kuwa mwenyeji. Kwa sababu swala la kuleta mashindano mpaka serikali ikubali. Serikali kitendo cha kukubali mashindano yaje hapa, pongezi zimwendee Mama Samia. Namba moja, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais wa Jamhuri.
Katika vitu ambavyo amefanya vitu vizuri katika nchini, moja ya mpira. Wewe bado ngoja nikueleze kitu.
Ndio, ngoja nikae vizuri kwa.
Kwa mara ya kwanza ndo rais ambaye ametoa goli la mama. Sio kwa Simba tu. Kwa sababu nasema kwa Simba tunataka tunapendelewa. Mpaka kwa Yanga
Na Taifa Stars pia.
na Taifa Stars. Baya zaidi ilifikia hatua kwamba kuanzia makundi, kuanzia robo mpaka fainali mama kwa anatoa hela. Sio kwa Simba tu, hata kwa Yanga. Kwa hiyo ni rais ambaye anaonyesha kwamba anajali sana mambo ya michezo. Baya zaidi imefikia hatua rais wa nchi amekubali AFCON zifanyikie hapa. Mwaka kesho AFCON zifanyikie hapa na CHAN ifanyikie hapa. Kwa rais mwingine anakuambia sisi kuna uchaguzi bwana. Mambo sisi hatuwezi. Lakini mama bado stili kasimamia swala lake kwamba CHAN lazima zifanyike. Pili, TFF tuwape hongera zao. Wamefanya juhudi kubwa sana mashindano kuwepo. Katibu mkuu na msemaji wa serikali Msigwa.
Yes, Msigwa.
Hapo mimi sijashindwa kuelewa. Unajua yule kijana Msigwa ukimwangalia sana kazi, unajua namuona kama kuna kazi kubwa inabidi afanye zaidi ya hii. Yule kijana yule.
Bwana mchungaji, kwanza kwenye hiyo kazi ya
Ngoja kwanza eneo hilo. Ngoja kwanza eneo hilo. Sikiliza kwambie.
na hutaki nikufilisi hapo.
Msitake watu baada ya kufa mnaweza kuambia, waambieni wakiwa hai.
Sawa.
Ndio maana mimi juzi engineer mimi nilisema maneno hadharani. Mimi sitaki, mimi sio mnafiki, mimi ni mchungaji bwana. Yule kijana anafanya ile kazi lakini anatakiwa afanye kazi zaidi ya hiyo. Ana kitu kikubwa. Na ana kitu kikubwa. Nilikuwa namuona wakati anatoa magoli ya mama na begi lake lile. Ni mtu ambaye anaunganisha watu kwa pamoja. Watu wa Simba, watu wa Yanga. Mpaka leo anashindwa kumuona yule ni Yanga ni Simba. Msigwa ni kijana ambaye baadaye tuna watu tutakujivunia kwa kupitia vijana wale.
Sina viongozi wa serikali ni wa timu zote.
Bado nielewa.
Yaani nishakuelewa.
Msigwa Msigwa kuna kazi amefanya kubwa sana. Alafu yeye hajajua amefanya kazi kubwa sana. Sikiza maneno yangu mimi nakwambia.
Mbona kama unaongea kikodi kodi hapo mchungaji?
Hapana, yule kijana yule.
Sio bana wa Tanzania na Watanzania watamani kufahamu hicho ambacho kijana wao amekifanya.
Nasema hivi. Unajua bwana yule anavyo hivi?
Pili.
Ni katibu mkuu wa wizara au ni msemaji wa serikali.
Katibu.
Sasa silikwambia. Sasa wameamini maneno yangu sasa. Kwamba yani yule kuna anatakiwa hivi zaidi kuliko alipo sasa. Ana kitu kikubwa nacho.
Kazi kubwa na
Ana kitu kikubwa na kazi kubwa sana anafanya yule kijana. Msipende watu kubaki na vitu moyoni na Mungu apende. Mtu akifanya vizuri, hata wewe ukifanya vizuri lazima watu wakwambie wakiwa hai. Sio siku ya kufa anasema marehemu, marehemu alikuwa hivi ya jamani, marehemu. Hilo ni ubaya na unafiki. Mwambieni mtu akiwa hai na asikie. Ndio Mungu anapenda hayo mambo. Kwa hiyo kwa jumla amefanya kazi kubwa sana na hii AFCON naona itairatibu vizuri sana. Ila kuna hai chani naona ameratibu vizuri na amefanya kazi kubwa sana kwenye wizara.
chani, kuna chani.
Yeah.
Ndio maana mchungaji umesema mazuri ambayo yanafanywa na serikali kuelekea michuano hii, lakini lengo kubwa zaidi tuzungumzie kuhusiana na hamasa ambayo inakwenda kuzinduliwa siku ya tarehe 22, kwa maana kesho sio mbali, Jumanne hapo. Wewe ni shabiki wa Simba Sports Club, mnyama wekundu wa Msimbazi, wanalunyasi, club nambari 2, nambari 5 kwa ubora barani Afrika.
Barani Afrika.
Mmekuwa na fan base kubwa sana Simba Sports Club kwenye masuala ya ushangiliaji, kwenye masuala ya hamasa. Umeona, tunaelekea kwenye hamasa za timu ya taifa. Wanaoratibu hamasa za timu ya taifa wanapaswa kufanya nini kuelekea michuano hii ili kuhakikisha kwamba jambo linakuwa la Tanzania na linafana kwa kiasi ambacho kila mtu anatamani kuona wa Tanzania tukikifanya kwenye michuano hii.
Mimi kitu ambacho nilikuwa na mshauri nani Msigwa, katibu mkuu, mheshimiwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni ya Michezo na msemaji wa serikali, ushauri, simeelewa kwamba angejaribu kuchukua hawa wasemaji wote hao wanaoongea. Bahati mbaya mimi sitakuwepo, nitakuwa Ulaya. Nani kwanza tarehe 12 kwa sipo.
Kesho sasa.
Sasa labda nisemee siku mbili.
Kesho hamasa.
Labda hizo hamasa. Ningeshauri, shauri wangu mimi mkubwa, ili hii chani changamke na kila mtu ajue chani ipo. Narudia kodi. Ili chani changamke, ili chani watu wajue kwamba nchi hii chani inachezwa, kwa sababu mimi kuna watu wengine wajua kwamba chani inafanyika. Yuko Manzese hapa juu. Mimi si nakwambia.
Mtanzania kweli huyo? Yaani Mtanzania ajue.
Sio watu wenye TV ujue. Kuna mtu mwingine TV angalii. Ndio watu wote wanaangalia TV. Sasa hivi dunia iko kwenye simu. Umenisoma mpaka hapo?
Pata vilivyo
Kuna watu TV hawaangaliaji. Mtu anadili na simu. Sasa mimi ushauri kwa natoa kwa TFF,
kwa wizara husika.
kwa wizara husika, ushauri wangu ili mashindano hayo yachangamke, kuna watu inabidi wawepo,
Kwenye hamasa sasa.
hamasa mwanzo mwisho, yaani kuanzia hiyo kesho wao maswali aongezee Simba na Yanga, wao ni Yanga na Simba, Yanga na Simba, wao ni chani ni chani tu, ni chani tu, na Taifa Stars na wachezaji kuwasifia mwanzo mwisho mpaka leo nani Bonyokwa ajue kwamba tarehe 11 mashindano mafunguzi huko hapo.
Stars.
Bado hujanielewa.
Rudia.
Sio TV. Sio elewa? Sio television. Watu.
Yaani
Kuna watu hao wakizungumza, hao watu wana uwezo kuambia kwamba Simba Day twende, na wakaenda. Siku ya mwananchi twende, na wakaenda. Sio unaelewa mpaka hapo?
hapo nimekuelewa sasa.
Mlisoma mpaka hapo? Watafutwe wale vijana ambao wanaongea kila siku ni media. Kama wako 20 mpa bwana, nyie kazi yenu ni kuizungumzia taifa nani Taifa Stars
Hapo mtaa kwa mtaa sasa, kijio kwa kijio.
mwanzo mwisho mpaka jioni, mpaka tarehe hiyo. Siku tunataka pale na mafuriko pale mpaka dunia ishangae kwamba ndio ufunguzi wa AFCON Tanzania. Issue sio kuweka bukubuku. Buku unaweza kaweka na watu wasiende vile vile. Hamasa. Si unanielewa mpaka hapo?
Nimekupata vilivyo baba.
Wapo, usipeleke wasanii. Wasanii wao wao moja elewa. Unajua hapo kuna categories. Kuna watu wa mpira na kuna watu wa filamu. Filamu kuna watu wao. Wa mpira ndio wengi kwa sababu wa mpira wanaingia mpaka kwenye filamu. Si unanielewa? Na listi zipo za hao watu wanatakiwa waongelee hiyo chani. Kwa maana kila siku wanaongea mambo ya mpira. Kila siku unapokuja ni mpira. Ndio wahusishwe.
Sasa sijajua utaratibu ukoje. Sio, unaelewa? Naamini usishwe niombee timu kama nilivyokuwa naiombea Simba.
Hujajisahau.
Na mimi nasema kama sijaenda Ulaya, niombee hata kabla tarehe 11 hiyo. Wataniuliza kwani usiombee si timu yenu ya taifa? Hapana, lazima upate kibali.
Ndio. Upate baraka.
Katibu mkuu ananiambia mchungaji bwana, kama ulivyokuwa unaiombea Simba iombee national timu. Utakuta siku hiyo mwanzo mwisho pale naiombea timu.
Twende Kenya pale tukacheze finali.
Nikitoka hapo naenda kule naenda kuiombea timu kokote ninakokwenda. Sasa haya mambo yanahitaji maandalizi. Maandalizi ndio hayo. Ukichukua msanii wa kuimba yeye ataimba tu. Kuna mtu kwa Mbagala pale anataka muone GB 64. Kuna mtu kwa Mbagala pale anataka amuone Kisugu. Kuna mtu kwa Mbagala pale anataka amuone Mwalimu Yanga. Sio, unanielewa? Kuna mwingine kwa Mbagala pale anataka muone Meja. Kuna mwingine pale yuko Mbagala mtu wa mpira kabisa kabisa kabisa. Anataka muone Kevo. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kuna mwingine Mbagala pale amuone Baraka Yanga muone. Baraka Yanga, sijui Kevo, sijui nani Mwalimu Yanga.
Pesa.
Kuna yule mwanadada yule sio anaitwa nani yule wa Yanga yule. Hawa wakina Kimzwanda, wakina Pasi Milioni, unakuta pale wamejazana wako pamoja. Kwanza unaunganisha watu. Si umeelewa? Wako kwa pamoja wanaisemea Taifa Stars. Je, niambie nyumi yake ingekuweje? Hilo wazo hilo.
Umemaliza baba. Umemaliza.
Bado. Kuna kuunganisha watu pamoja. Unajua sasa hivi kuna Simba na Yanga. Si umeelewa? Ili waunganishe pamoja, unachukua wale wa Yanga huku pa, unachukua wale wa Simba papo, unaweka kitu hiki, wote wanavaa bendera hii moja, mwanzo mwisho. Ule uwanja hautoshi. Hata kama ukiweka kiingilio 6,000. Issue sio kuweka 1,000. Je, kuna watu wa kuwaburudisha, kuna watu wa kuwavuta watu waje kwenye mpira. Sasa kuweka mtu wa filamu kuna mpira wapi na wapi? Sio kama nawaponda, nasema ukweli. Maana hawa watu hao ndio kila siku unakuta kwenye redio za mpira, unakuta kwenye TV za mpira, kila siku wanaongelea mpira. Ndio hao wahusishwa kwenye chani. Na hiyo AFCON chani hapo wahusishwa hao watu. Ni listi tu. Wale wa Yanga wako wangapi, wale wa Simba wako wangapi, mnawachukua mnaweka, wanajenga wanakuwa kitu hiki kimoja. Wanaizungumzia chani tu mwanzo mwisho. Sio, unaelewa hapo?
Upata baba.
Kwa hiyo mkiifanya hivyo, chani itapendeza na itashaini. Si kuweka kiingilio kidogo. Kwanza mashindano makubwa utakaje kiingilio 1,000?
Kila Mtanzania aone.
Yani hapana. Ile lazima ipewe heshima yake. Lazima kiingilio kiwe standard. Kwa nini Simba akicheza nusu finali au Yanga za finali kiingilio kinakuwa 6,000 au 10,000? Kwa nini watu wasitoe kwa ajili ya timu yao? Si timu yenu ya taifa, simtoe. Kushusha kiingilio sio issue. Wekeni kiingilio kama anavyocheza Simba na Yanga. Wahusisheni hawa. Utaona kazi itakayofanyika. Lakini wale watu wale wanawapuuza tu, wanaona si wale ndio wana nguvu. Unachukua wasanii kwa sababu wanaonekana kwenye nani? Wasanii na mambo ya mpira ni tofauti. Chukua pale Yanga, wachukue na msemaji wao. Chukua Simba, chukua na msemaji wao. Wale waunganishe wote. Kwanza ingependeza sana. Watu wanaonekana wanaongea lugha hii, lugha moja. Mimi ndio mchungaji wa maono, ndo nakwambia hayo inabidi yafanyike.
Hapo pembeni kuna kigoma cha King Faida.
Sasa King Faida anapiga huku, Yanga nao anapiga matarumbeta huku. Bora raha. Yaani nchi kwanza mpaka hapo nchi umeunganisha. Yaani mpaka hapo nchi umeunganisha. Watu wanakuwa kitu hiki, kitu kimoja. Kwa hiyo ndio mambo kama hayo natamani nifanye. Kwa hiyo kama ananisikia katibu mkuu Msigwa na msemaji wa serikali afanye hayo. Na nitatafuta namba yake nimpigie. Afanye anayokuambia. Mimi nikwambie, mimi nina mambo mengi. Ndio maana nakwambia hivi, mimi kuna kodi zingine nikizitoa hapo mtakimbia. Nchi hii hapa inahitaji vijana kama kina Msigwa. Msigwa ukimpa ile wazo dakika mbili ndio anamaliza hiyo kazi. Hiyo ni moja. Pili, waandishi wa habari. Waandishi wa habari wanabidi nao wajifili kwamba timu yao inaenda kucheza, timu ya taifa. Wahusishwe kwa kila kitu. Si umeelewa mpaka hapo? Na wao wajione ni sehemu ya nini? Ya hiyo timu. Utaona. Yaani hata hujaambiwa tutarusha. Jamani, msikose, hata kama hujaambiwa, msikose. Ndio mambo kama hayo yanatakiwa. Unajua tunakuwa kitu hiki. Sio wale mnaweka wale, sio wale, sijasema wasiwepo. Lakini kuna watu ambao ndani wanavutia kwenye mpira wetu. Mbona kama leo akiongea labda mwalimu Yanga akiwa kwenye, lazima umsikilize. Sasa na mimi si mtu wa mpira, na yule si mtu wa mpira. Unasikiliza. Akiongea pasi bilioni labda akiongea Kisugu, lazima umsikilize. Akiongea K, akizungumza sijui GB, lazima umsikilize.
Sababu ni familia ya nini? Ni familia ya mpira. Kwa hiyo natamani sana wao watu wa kitu hiki ndio hicho na natumia nguvu kubwa. Ukiwaweka hivi unaiunganisha Simba na Yanga, wanaongea lugha moja kwa ajili ya timu yetu ya taifa. Lakini bila hivyo akipangwa ng'ombe, yule sio Yanga yule bwana. Wala hamna kitu pale. Yule wa Simba pale anatufungisha. Lakini mkiwaweka hivi mioyo yote inakuwa kitu kimoja. Ndio kitu ambacho ningetamani kifanyike.
Mimi sitilifu hicho ambacho umekizungumza. Umezungumza uzuri kwa ufupi, umeeleweka mchungaji. Mimi nikushukuru sana.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Mama Samia Suluhu Hassan.
Shukrani sana.
Asante sana.
Amen.
Amen.